Jina yangu mimi naitwa Daniel Mainoya, ni meneja wa Tigo wa kanda ya Kaskazini. Kwa niaba ya wafanyakazi wa Tigo Tanzania tumekuja kushirikiana nasi, lakini kwanza tuwape pole sana kwa yaliyotokea ambayo yametukumba sote. Tuwape pole waliopata majeraha, lakini pia wafiwa tuwape pole na tuwaombee kwa Mungu walazwe roho zao mahala pema peponi. Tumekuja kwa ajili ya kuwashika mkono, kutoa msaada kwa ajili ya wahanga. Tumekuja na baadhi ya vitu mbalimbali ambavyo tunaamini kwamba vinaweza kuwasaidia wale wahanga wa kilichotokea. Tumekuja na magodoro 100, lakini pia tumekuja na maji katoni 400 za lita moja moja, lakini pia tumekuja na blanketi 100 kama unavyoona mbele yako.
Mm. Okay. Mm. Okay. Mm. Oh.
Hiyo kwa niaba ya Tigo, wafanyakazi wa Tigo Tanzania, tunapenda tukabidhi ili iweze kuwasaidia wahanga. Na kama mnavyoelewa ni kwamba sisi tuko pamoja na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, sasa mama yetu Samia Suluhu Hassan, katika kuhakikisha kwamba tunasaidia na kushikamana pale ambapo tunapata matatizo au majanga kama haya ambayo yametokea.
Mm. Mm. Ndio.
Ndio maana tumelitambua hili, tuko hapa leo kwa ajili ya kukabidhi hichi kidogo ambacho tumekipata kwa ajili ya kuwasaidia wenzetu ambao wamekumbwa na matatizo. Kwa tukuombe uweze kupokea kwa niaba yao bidhaa hizi ambazo Tigo Tanzania, wafanyakazi wa Tigo Tanzania wameweza kuwasilisha kwa ajili ya kuwasaidia ndugu na jamaa ambao wamepatwa na matatizo.
Serikali inachukua nafasi hii kushukuru sana kampuni ya Tigo ambayo leo imefika hapa Hanang' kuja kukabidhi vifaa mbalimbali kwa ajili ya wahitaji wa mafuriko, na tumepokea maji ya kunywa, tumepokea mablangeti, tumepokea magodoro ya waathirika waliokumbwa na mafuriko tarehe 3. Kama tunavyojua, wengine walipoteza makazi, wengine nyumba zao zilibomoka, na wengine pia nyumba zao ziliingia maji na tope. Kwa hiyo pia kimsingi kuna mahitaji ambayo walikuwa nayo ambayo yalikuwa yamepotea, ambayo hakuwezekana tena kufaa kwa ajili ya matumizi ya binadamu. Maji haya, mablangeti haya na magodoro haya yanaenda kuongeza chachu, yanaenda kuongeza nguvu. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais wakati tukio hili linatokea alichukua hatua kadhaa, hasa katika kuhakikisha mahitaji ya msingi ya chakula, malazi na madawa yanapatikana kwa wale wote ambao walikuwa wamekumbwa na hili tatizo. Lakini pia kuna ndugu zetu walipoteza maisha, serikali ya awamu ya 6 iligharamia mazishi ya wale watu wote. Na bado Mheshimiwa Rais anaendelea kusaidia katika kuhakikisha wahitaji wote wanakuwa na mahitaji yale ambayo wanatakiwa ya kibinadamu wawe nayo. Na nyinyi kampuni ya Tigo leo mmekuja hapa Katesh kuja kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Maana yeye alianza na nyinyi mmekuja kuongeza nguvu. Ninaamini yeye angekuwa hajaanza hata nyinyi usikute hadi leo mngekuwa mnasuasua. Lakini nadhani kwa Mheshimiwa Rais kwa namna alivyochukua hatua na nyinyi imewasababisha iwaamshe hali, muwiwe, muone kwamba mna wajibu na nyinyi wa kuunga mkono katika kusaidia jamii hii ambayo imekumbwa na changamoto. Na wahakikishia vifaa hivi vitaenda kuwafikia wahitaji. Kama tunavyojua, Mheshimiwa Rais alishatoa maelekezo kwamba tuweke utaratibu mzuri wa kupokea vifaa na kuwafikia wahitaji. Na sisi pia tumejipanga hivyo, vifaa hivi vitaenda kuwafikia wanufaika, na kila vifaa mlicholeta hapa pia mtapata risiti ili mkaonyeshe kwa uongozi wa kampuni ya Tigo kwamba vifaa vile serikali imepokea. Manake bila risiti inawezekana vingine vitaonekana kama vimepotea njiani. Ninaamini kati ya hawa ambao wamepata madhara ya mafuriko, wengine ni wateja wenu wa kampuni ya Tigo, wale ambao wameumia, wale waliopo makambini, lakini wale ambao wapo kwa ndugu zao, lakini hata wale ambao wamepoteza maisha. Wengine walikuwa ni wateja, walikuwa na line, manake mlikuwa mnafanya nao biashara nyinyi kampuni ya Tigo. Kwa hiyo kwa kutambua hilo, nadhani pia ndio maana imewasukuma kwa kujua kwamba kuna kundi ambalo mlikuwa mnafanya nao biashara ambao limeathirika. Nadhani pia kwa namna moja au namna nyingine hiyo imewagusa katika kuhakikisha wale wateja wenu waliopata changamoto mnakuja kuwapa pole na kuja kuunga mkono jitihada za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Asanteni sana watu wa Tigo, mimi ni mteja wenu wa Tigo. Hapa nilipo nina laini ya moja tu ya Tigo.